Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun, amma ba'd. Ndugu zangu wanadamu, amani ya Mungu iwe juu yenu wote duniani. Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, leo niko mbele yako tena narejea kukuletea mada ya ndoto ya nyota kwa Mheshimiwa Rais. Kama vitangulia kusema, ndoto ya nyota kwa mujmal, kwa ile umumi, kwa tafsiri ya pamoja, nyota ina maana ya mtoto, nyota ina maana ya kiongozi, nyota ina maana ya muongozo, nyota ina maana ya ndugu, nyota ina maana ya jeshi. Kwa Mheshimiwa Rais. Kwa watu wengine ndio ina maana ya ndugu na mambo mengine kama nilivyoyasema. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ndoto ya nyota, ukiota nyota nyingi zimekusanyika kwa Mheshimiwa Rais, ukiota nyota nyingi zimekusanyika na zimekuzunguka, ni dalili ya mafanikio na mahusiano mazuri, kuwa na haiba katika baraza lako la mawaziri, kwa sababu nyota nyingi pia kwa rais, lakini ni dalili ya mawaziri wako. Ikiwa kwa rais ni dalili ya mawaziri wako, lakini kwa mtu wa kawaida ni dalili ya ndugu zako. Ikiwa ni kwa mbunge ni dalili ya kwa wabunge wenzake. Hiyo tutakuja baadaye, tutakuja kutafsiri nyota pia kwa wabunge na mambo mengine. Naomba fuatilia, subscribe ili uweze kupata faida, tuweze kuelimishana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ukiota nyota zimekuzunguka, zimekusanyika nyingi, zimekuzunguka, ni dalili ya mafanikio na mahusiano mazuri na kuwa na haiba katika baraza lako la mawaziri. Utapata mafanikio na utakuwa na haiba katika baraza lako la mawaziri. Ukiota nyota moja, nyota nyingi zimekuzunguka magharibi na mashariki, hasa katika eneo la Ikulu, na wewe ni Mheshimiwa Rais, nyota zimezunguka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini mwa Ikulu, katika nyumba yako ya Ikulu unapoishi wewe au unapofanyia kazi katika ofisi yako, ni dalili ya ulinzi na usalama. Hiyo ni ishara inakuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais utakuwa uko vizuri na una ulinzi mzuri na usalama na uimara kabisa wa jeshi lako, ukiota nyota zimekuzunguka namna hiyo. Lakini takabuli yake, kinyume chake, ukiota nyota mashariki, magharibi, kaskazini, kusini mwa Ikulu, haziwaki, zimekaa zinang'aa, lakini sio mng'ao wa kawaida, ama zinatoka, zinapita, zinatoka, hakuna nyota, unaona kama zimekaa nyota alafu unaona zinaondoka, ni dalili ya kwamba ulinzi wako ni hafifu, ni dalili ya wewe utakuwa hauna haiba katika mambo ya uongozi wako. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inakuonyesha ishara kwamba tengeneza ulinzi wako vizuri ili nchi yako na uongozi wako uwe imara. Mheshimiwa Rais, ukiota nyota inachomoza, na wewe ni Mheshimiwa Rais, ukiota nyota inachomoza mashariki au magharibi au katika pembe yoyote ile ya dunia, ukaota nyota inachomoza, ni dalili ya kuwa katika maeneo hayo kuna mtoto amezaliwa. Kuna mtoto amezaliwa, mtoto ambaye atakayekuja kuwa kioo katika jamii, katika nchi yako. Ni dalili kwamba kuna mtoto amezaliwa, naye atakuja kuwa kioo katika nchi yako na atakuja kuwa kiongozi wa jamii. Ndoto hiyo ni ndoto nzuri, ni ndoto nzuri kabisa, ni ndoto ambayo ukiona Mheshimiwa Rais inatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu, kwani nchi yako inaonekana itakuwa imepata neema na Mwenyezi Mungu amekuneemesheni kwa kupata mtu ambaye atakuja kuongoza taifa lenu vizuri. Mheshimiwa Rais, ukiota nyota inazama, unaota nyota inazama magharibi.
Ni dalili ya kuharibika, ni dalili ya kuharibika kwa mafanikio yako, mambo yako yote. Hata kama ulifanikisha mambo fulani, baadhi yataharibika, na inaonekana ni dalili ya kukosa kutimia kwa malengo yako, na inawezekana uongozi wako utakuwa umekwisha, umefika mwisho. Na kama ni kipindi cha uchaguzi, ni dalili ya kuonyesha kwamba utashindwa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi huo, ukiota kwamba nyota inazama. Mheshimiwa Rais, ukiota nyota imeanguka, ukiota nyota imeanguka na wewe ni Mheshimiwa Rais, ni dalili ya msiba, dalili ya msiba au kujiuzulu kwa waziri katika moja ya mawaziri wako. Ukiota nyota imeanguka na wewe uko madarakani na ni Mheshimiwa Rais, ni dalili ya msiba au kujiuzulu kwa mmoja wa mawaziri wako. Na ukiota nyota nyingi zimeanguka, pia nyota nyingi zimeanguka, ni dalili inayokuonyesha kwamba uvunje baraza la mawaziri. Ni dalili kwamba wewe unaonyeshwa kwamba utavunja baraza la mawaziri, ama baraza la mawaziri litavunjika, maana ataweza kujiuzulu hata waziri mkuu, na hapo baraza la mawaziri lote litakuwa limejiuzulu, litavunjika baraza la mawaziri. Ukiota ndoto hiyo ni ndoto mbaya, kuwa makini, piga kwa namba hizo zilizopita hapo chini, tuwasiliane, tutafute tuweze kufanya mambo ambayo ni ya kuweka nchi vizuri. Mheshimiwa Rais, ukiota umekaa juu ya nyota, ukiota umekaa juu ya nyota ni dalili ya bahati, mafanikio katika nchi yako na katika uongozi wako. Pia ni ishara kwamba utakubalika kwa viongozi wako wa chini ambao unaongoza, mawaziri na watu wengine ambao umewateua, hao wote watakukubali, utakuwa nao karibu, na kile utakachokisema watasikiliza na kutekeleza maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, ukiota nyota ndogo inakuwa kubwa, maana yake umeota nyota ndogo lakini inakuwa kubwa kabisa kabisa, ni dalili ya kwamba katika mawaziri wako utampata mtu ambaye atakuwa mwaminifu na ndio atakuja kurithi uongozi baada ya wewe kumaliza kipindi chako. Kwa hiyo hiyo nayo ni ndoto nzuri. Mheshimiwa Rais, ukiota pia unakula nyota, unakula nyota ama umekaa juu ya nyota na huku unakula, unaona ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna kiongozi. We mwenyewe kwanza utakubalika katika mawaziri wako, lakini pia utakuwa na kiongozi katika mawaziri wako, atakuwa kiongozi shupavu kabisa ambaye atavumilia mikiki mikiki na changamoto, na ndiyo kiongozi ambaye atakuwa na kushauri mambo yaliyo mazuri. Lakini pia ni dalili kwamba yawe mwenyewe utakabiliana na changamoto za mawaziri wako au changamoto za ndugu zako wa karibu. Kwa hiyo ni ndoto nzuri ukiota kama unakula nyota ama umekaa juu ya nyota na huku unakula chakula. Mheshimiwa Rais, ukiota nyota imeanguka, kama nilivyotangulia kusema, ukiota nyota imeanguka ni dalili ya msiba, dalili ya msiba au kujiuzulu kwa mmoja wa mawaziri wako. Ikiwa nyota ile ni ya rangi nyekundu iliyoanguka, ukiona ina rangi nyekundu na wewe ni rais, ni dalili ya kujiuzulu au msiba kutoka kwa waziri wa ulinzi. Itapatikana matatizo, msiba au kujiuzulu kwa waziri au mtu yoyote katika wizara ya ulinzi, au mtu yoyote katika wizara ya ulinzi. Kuna mtu mkubwa atafariki dunia ama atajiuzulu. Na Mheshimiwa Rais, ukiota nyota imeanguka, kama nilivyotangulia kusema, kuanguka kwa nyota ni matatizo, msiba au kujiuzulu kwa waziri katika serikali yako. Ukiota nyota imeanguka, tafsiri yake ni hiyo. Nyota ile ukiota imeanguka ukaona ina rangi nyekundu, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa mtu mkubwa, kiongozi wizara ya ulinzi. Ukiota nyota nyekundu imeanguka Unaiona nyota nyekundu ni dalili ya msiba, kujiuzulu au matatizo yoyote katika wizara ya ulinzi. Na ukiona nyota ile iliyoanguka ni ya rangi ya njano, ukiota Mheshimiwa Rais nyota iliyoanguka ni ya rangi ya njano, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa serikali katika wizara ya nishati na madini. Atajiuzulu kiongozi wa serikali, waziri au kiongozi yoyote wa serikali katika wizara ya nishati na madini. Na ukiwa umeota nyota iliyoanguka ni nyota ya rangi bluu, Mheshimiwa Rais, ni ishara ya matatizo, msiba, kujiuzulu kwa kiongozi wa wizara ya maji au uvuvi na mambo yanayohusiana na mambo ya maji. Ukiota hivyo basi ujue kuna jambo hilo litatokea. Lakini pia ukiota nyota iliyoanguka ni ya rangi ya udongo, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa wizara ya ardhi na makazi au ujenzi na kadhalika. Ukiota nyota ile iliyoanguka, umelala Mheshimiwa Rais, ukaota nyota imeanguka lakini ya rangi ya udongo, ishara yake ni hiyo, kujiuzulu kwa matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa wizara ya ardhi na makazi na ujenzi na mambo yanaendana na mambo ya ardhi. Ukiona hivyo basi ujue kuna tatizo litatokea katika wizara hiyo. Mheshimiwa Rais, ukilala ukaota nyota imeanguka lakini nyota ile ni ya rangi ya kijani, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa wizara ya kilimo na mifugo. Atajiuzulu kiongozi wa wizara, waziri mwenyewe au kiongozi yoyote katika wizara ya kilimo na mifugo na mazingira. Kama kuna mtu wa mazingira umepanga, basi atajiuzulu, au kutatokea msiba au kutatokea matatizo makubwa ambayo yatasababisha sintofahamu katika wizara hiyo. Na ukiota nyota imeanguka na wewe ukaitazama Mheshimiwa Rais ukaiona ni nyota ambayo ina rangi nyeusi, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa wizara ya utamaduni. Katika wizara ya mambo na utamaduni, michezo, maliasili na kadhalika, huyo atajiuzulu. Kutatokea msiba, matatizo au kujiuzulu kwa waziri au kiongozi katika wizara hiyo ya mambo ya utamaduni, mambo ya asili, utamaduni, michezo, maliasili na kadhalika. Mheshimiwa Rais, ukiota nyota imeanguka lakini nyota ile ni nyeupe, nyota ile nyeupe ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa wizara ya mambo ya ndani na usalama wa mali ya raia. Ukiota hivyo basi ujue dalili zake na ishara ni namna hiyo. Mheshimiwa Rais, ukiota nyota imeanguka lakini nyota ni nyeupe, nyota nyeupe lakini ina maandishi, nyota imeanguka lakini nyeupe na ina maandishi, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa serikali iliyopo katika wizara ya habari. Wizara ya habari atajiuzulu kiongozi au waziri au msiba au matatizo yote kutoka katika wizara inayohusiana na mambo ya habari. Na ukiota nyota ile ilianguka ni ya rangi ya bluu na nyeupe, yani na rangi ya bluu na nyeupe, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa serikali aliyopo katika wizara ya afya.